Ndugu zangu wa Tanzania, naomba msaidie, naumwa figo, nasoma darasa la pili, natamani na mimi kuwa kiongozi. Msikatishe maisha yangu, naomba msaidie.
Asante, odi kabisa mpaka ndani. Odi, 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 odi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum dada. Asante za saizi. Haya, tumekaribia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Swahili TV. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Leo nimeweza kukuleta kwenye jambo ambalo linaweza likaushika moyo wako kidogo, jambo ambalo linaweza likakusikitisha. Najua kwa mujibu wa taratibu na sheria ya taifa letu mtoto huwa haruhusiwi kuonyesha sura, lakini kwa tatizo hili lilivyokuwa kubwa, nitalazimika mtoto huyu aonyeshwe ni namna gani vile ambavyo anavyosumbuliwa na tatizo la figo. Mtoto huyu anaitwa Khadija. Khadija ana tatizo la figo na familia yake ni hali dhoofu. Hapa nilipo ni nyumbani kwao, lakini wamepanga, ni nyumba ambayo wamepanga. Wana chumba kimoja na baba mtu ni mlemavu. Mama kazi yake kubwa ni kuhudumia familia. Si unajua tena, ukishakuwa na tatizo la kiungo ukienda kutafuta huku na huku, utakachokipata ndo hicho hicho kwa ajili ya kuhudumia familia yako. Kwa mimi niseme tu kwamba Watanzania tunaomba tuguswe kwenye hili. Mtoto huyu hali yake ni mbaya, hali yake ni mbaya, na hapa tu anajikaza. Mimi nilikuwa naye karibu, ninaona ana hema kwa kiasi kikubwa. Kwa kilichopo ni kitu gani? Kilichopo ndugu yangu Mtanzania, guswa na hili tatizo la figo kwa mtoto mdogo kama huyu. Nilizungumza, nitaomba radhi kwa kuonyesha picha hii kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kikawaida watoto hawatakiwi kuonyesha sura, lakini tunahitaji msaada ili uguswe. Ndio ukimwona mtoto huyu amezaliwa mwaka 2017, ni mtoto mdogo sana, yuko darasa la pili. Mtoto amekosa amani, mtoto yuko na mama yake. Hebu Watanzania tujitokeze kuweza kumchangia kwa namba tunazoziona hapo juu, na wewe kama una bima unaweza ukapiga simu moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuja kumsaidia mtoto huyu. Wazazi hawa kama unavyowaona hawana uwezo, hawajiwezi, wao wenye riziki yao ni kwa tabu. Jaribuni kusaidia maisha mtoto huyu, basi Mwenyezi Mungu nawe atakusaidia. Haijalishi wewe ni Muislamu huna dini ama hauna dini au ni Mkristo, wote tuungane kwa kuweza kuokoa maisha ya Adija. Tuokoe maisha ya Adija kwa kuweza kumsaidia kupata bima ya afya, kuokoa maisha ya Adija kwa ajili ya kwenda kufanya check up kubwa, ikiwezekana akafanyiwe kabisa operation ama likaangaliwe tatizo kubwa kiundani ni nini. Kila siku hawana pesa kwenda hospitali. Hapa kwenyewe walipo wameniambia wamekula mlo mmoja, hawajui maisha yao yanaendaje. Mimi jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Tupate simulizi kwa ufupi. Asante.
Mwanangu nimemzaa 2017, alikuwa yuko vizuri. Amekaa mpaka amefikisha umri wa miaka 5, ndipo akaanza na changamoto ya kuanza kuvimba usoni. Akavimba ndani ya wiki moja, tukampeleka kwenye kisomo akasomewa. Ile hali kama ikapita wiki moja. Tukarudi tukakaa, ile hali ikaja ikaibuka zaidi. Tukampeleka hospitali ya kwa Buruda. Wakampima wakasema mtoto ana tatizo la figo, protini hazichuji kwenye figo. Tukarudi nyumbani, ameanza dawa siku ya kwanza, ile ya pili hali ikazidi. Tukaelekea Kigamboni ambapo walimtibu mwezi wa 6, wakasema ni mchafuko wa damu. Tukamkuta daktari wake ambaye alishamtibia mwezi wa 6. Akampima, wakaja pale wakasema mtoto hii ni shida hatuiwezi, ni kesi atakiwa Muhimbili. Madaktari wakajadiliana, ikafika saa 9 wakatuchukua na ambulance tukaenda Muhimbili. Kufika kule ndo mtoto alipoanza matibabu ya figo. Tukalazwa mara ya kwanza tukakaa kama siku 10, tukarudi.
Tulivyorudi tukakaa wiki moja, akavimba tena zaidi mpaka kukojoa akawa hapati mkojo. Tukaenda tena tukalazwa wiki moja, tukarudi, akawa anaendelea na dawa na kliniki. Lakini baada ya kulazwa ya kwanza, ya pili tukapata nani mfadhili wa kule ambao ni dada ustawi wa jamii, akamkatia bima. Kumkatia bima ilivyotoka, tukawa tunaendelea na ile bima mpaka mwaka jana imeisha mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Basi ndio changamoto sasa imefikia hapo kwamba tunaenda hatuna bima, inanikuta nakaa miezi mitatu minne, mtoto hapati huduma kwa wakati hospitalini. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ndio hiyo kwa mtoto wangu kwa sasa ambao anapitia. Yaani ilianza tu kuvimba tu usoni, ikaja ikafikia tumboni, akaanza kuvimba na tumbo na miguu. Ndio changamoto yake ilipoanzia hapo, na mpaka sasa hivi anavyoanza kuvimba, anaanza usoni kama hivi, kaanza juzi, jana na leo. Kesho utamshangaa anakuja mpaka tumbo, linakuja mpaka kwenye miguu, anakuwa anajaa. Hapana, hawakusema kwamba moja kwa moja kinahitajika pesa labda kiasi fulani. Walichosema ni kwamba mtoto atakiwa apate bima ili awe kila mwezi au kila wiki mbili awe anaenda kwenye vipimo na kuendelea na dawa, yani kuendelea na kliniki, ambao bima ndio inamsaidia upande wa kliniki, na hata akiwa amelazwa bili kule anakuwa hana naniliu, hajawekewa masharti ya vyakula, labda tu akiwa amevimba wanakuwa wanampungua, wanamstopisha maji, labda yale maji anayokunywa dawa yale yale ndio atakuwa mlinde asiwe anakunywa maji kwa wingi, ndio yanaenda yanajaa kwenye tumbo, anakuwa anashindwa kutoka. Kwa hiyo na labda na chumvi mbichi, asile, matikiti, soda yoyote, iwe juisi ya kutengeneza, kutokana vyote ni maji, uji, chai, ni vitu ambavyo akiwa kwenye hali hii hatakiwi yale. Shida ninazozipata sasa hivi ni kihali ya maisha imekuwa ni ngumu sana. Yaani hali ya maisha imekuwa kwangu ni ngumu kutokana na mtoto jinsi alivyo na hali ya uchumi. Unakuta hata kumpeleka pia hospitalini, hata anaumwa, unakuwa unawaza kwa muda mrefu. Kwa sababu kama sasa hivi nimeenda mwezi huu wa ngapi huu? Mwezi wa 4 nimefika pale, daktari wake akaniuliza, akaniambia una bima, kwa sababu natumia kumpima na protini nyumbani. Wakasema una bima, nikamwambia sina. Wakaniambia sasa hivi utakuwa unatumia gharama nyingi. Kama utakuwa unatumia gharama nyingi, sasa hivi wakampunguzia dawa, wakasema ukimwona anabadilika inabidi umrudishe, kwa sababu akishapunguziwa dawa hali inabadilika, lazima anavimba. Sasa changamoto ni ule uendaji wa kule, kwamba unasaa unataka uende ili wakamwangalie kama ni dawa gani wambadilishie au wamuongeze kiwango gani, lakini ni kwamba pesa ya kuingilia kwa daktari na hela ya vipimo. Watanzania wenzangu, naomba msaada wenu kwa mtoto wangu. Tatizo la figo ni zito mno kwa kila mtu, ila naomba msaada wenu. Hali yangu sio nzuri kimaisha, mume wangu kama hali yake ilivyo ni mlemavu, kodi ya nyumba ni shida, matibabu ya mtoto ni shida. Kwa hiyo naomba chochote Watanzania mlichojaliwa na Mwenyezi Mungu, naomba mkiwezeshe kwa kwangu mimi, kinisaidie mimi na mtoto, angalau apate hata bima tu, maisha yasogee, hata kiela cha nini, hata hela ya biashara, nisogeze sogeze maisha na huyu mtoto ambaye yupo katika hali hii ya kuumwa figo.
Nyumbani kwangu ninapoishi ndio hapa, na hiki ndio chumba changu ninachokaa mimi na watoto wangu pamoja na mke wangu. Mwanangu kweli anaumwa na tatizo hilo hapo. Mimi nalala chini hapa siku nyingine na wanangu wanalala kitandani kutokana na hali niliyokuwa nayo. Hali ni ngumu, hata kodi yenyewe kulipa ni mtihani, na isitoshe kama mnavyoniona, mimi ni mlemavu wa mguu. Naombeni msaada wenu Watanzania wenzangu.
Na mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, kama tuliweza kusikiliza hadithi fupi kabisa maisha ya Khadija ni namna gani anavyopitia tabu. Hivi sasa amesimama kwenda shule, na kama ilivyozungumzwa ni mwenyewe anavyodai kwamba anatamani kuwa na kila aina ya ndoto, lakini ndoto yake anahisi kama zitazima endapo Watanzania hawatomsaidia msaada wa kuweza kwenda kumtibu. Mwenyewe anaomba msaada, anaomba Watanzania muweze kumsaidia Khadija aweze kupona. Na mama yake kama tuliweza kumsikia, na baba yake kama tulivyoona picha yake, hali yake si salama kabisa. Ni mlemavu, sema ni mtaalamu wa ufundi uchongaji, na anasema akipata mtaji atashukuru, lakini kikubwa kinachohitajika namba moja ambacho tunataka tukitolee macho, kuokoa maisha ya Khadija. Wewe na mimi, piga simu namba hiyo hapo hiyo. Sisi tumekuja, tumekufikishia ujumbe, jaribu kuokoa. Imagine mtoto huyu, nilizungumza mwanzo ya kwamba si sheria na si utaratibu kuonyesha picha ya mtoto, lakini hatuna jinsi. Msaada ili utoke, angalau ukimuona unaweza ukaguswa, maana imani zimekuwa ni ndogo. Mtoto huyu asaidiwe jamani. Hali si hali, hali si hali, kama unavyomuona alivyolala, uso wake kama ulivyoona ulivyovimba. Jamani, Watanzania na wasiokuwa Watanzania waliokuwa nchini popote duniani popote, tunaombeni tumie hizo namba kwa ajili ya kuweza kusaidia maisha ya Khadija.